Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Uncle Shamte. Uncle Shamte bana, siku hizi naona maisha yamebadilika kwa upande wake, ameshakuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo ni positive, anafanya vitu ambavyo kikweli vina vya maana. Unajua zamani walikuwa wanamwataki sana watu, oh, mara hana kazi, huyu mwanaume tu analelewa, hana issue yoyote, yani watu walikuwa wanamuongea kiukweli kwa mabaya ambao hayapendezi kiukweli, unamdhalilisha mzee wa watu, mara siku mama Dangote akikufukuza si utaenda wapi? Unaona, walikuwa Uncle Shamte tafuta kazi, sio kila siku wewe upo tu nyumbani, kila siku upo nini unamfuatafuata mke wako. Lakini siku hizi Uncle Shamte naona ni mtu ambaye anakuwa anadili na mambo ya swimming pools, anakuwa anatengeneza ma swimming vitu kama vile. Kwa hiyo hata kwenye Instagram yake kule unaona akaandika vile ni fundi swimming. Kwa hiyo wale ambao wana shida wanataka kufanyia mambo kama yale anawafanyia. Sasa Uncle Shamte bana amekuja kuposti ujumbe hapa kuhusiana na maneno ya watu, kuishi na watu tunaoishi nao, na kwa sometimes tuishi kwa makini sana. Anasema yeye Uncle Shamte amekuja kuposti picha ambayo ni ya Tupac au Shakur, Tupac ambayo ameandika ujumbe mmoja ambao kikweli ukisoma una mafunzo ndani yake, unajifunza kitu. Uncle Shamte kaposti hiyo picha na kusema kwamba usikae kwenye meza moja na watu ambao wanaongelea watu wenzao. Kwamba usikae meza moja na watu ambao wanaongelea wengine au wenzao, kwa sababu ukishaondoka tu wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwanza kuongelewa vibaya. Kwa hiyo jiweke mbali sana na watu ambao wanapenda kuongelea wenzao, hao sio watu wa kuchangamana nao. Kwamba anawashauri jamani, katika maisha usiwe na mtu ambaye anapenda kuongelea watu. Unajua kuna mtu ambaye ukikaa naye tu yeye kazi yake anakuwa anaongelea watu wenzake kwamba huyu huwa yuko hivi, huyu ana tabia hii, yani huyu yuko hivi. Kumbe hujui, na wewe unajikuta unafunguka ya kwako ya moyoni, unasema yeah, of course unajua bana, siku hizi dunia iko hivi, kienda hivi na kaa hivi. Alafu kishamaliza pale, yule naye pia anaenda kumsimulia mtu mwingine, atakuongelea tena nawe pia kwamba uko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Uncle Shamte anasema kwamba usikae kabisa kwenye meza moja au kaa na watu ambao siku zote wao ni kuongelea wenzao. Yaani unakaa yani wenyewe wale watu ni kuongelea. Kumbuka tu sio ukitoka wewe, wale watu watakuongea na wewe kwa mabaya yako na mazuri yako yote. Kwa hiyo ni bora ukajiweka mbali na watu hao. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Uncle Shamte. Anawashauri watu jamani, sometimes naweza kusema kwamba ni kuchagua na marafiki wa kuwa nao. Ni kuchagua watu ambao unatakiwa uende nao katika maisha, mfike mbali. Ukitaka kama ukitaka kufika mbali zaidi, chukua marafiki. Lakini marafiki gani? Basi tafuta marafiki ambao ni wanakuwa akili yenu mnafanania. Akili ambayo kiukweli unaona kwamba huyu hapa mshikaji mimi naweza kufika mbali kwa ushauri wake, maneno anayoniambia ya busara, hakika tutafika mbali. Lakini sio unachukua tu mtu yeyote ambaye unaona tu huyu hapa ni kwa sababu ni wa kiume, basi ache niwe naye tutafika mbali zaidi. Kumbe ni mnafiki tu mmoja ambaye yupo tu kwa ajili ya kufanyia unafiki, mwisho wa siku anapita hivi, unajua zile. Baada ya Uncle Shamte kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi. Watu wamekuja hapa comments, wanasema kwamba naona siku hizi umeshakuwa motivation teacher, unafundisha, unaongea maneno ya kumotivate watu. Watu wasifanye kitu chochote cha maana. Uncle Shamte wanaanza kusema anajipendekeza. Wanasema kwamba ni kweli kabisa Uncle Shamte umeongea point. Anasema kwamba Uncle Shamte, naona sasa hivi unazidi kunawiri kabisa, maisha kwako ni burudani. Anasema safari ndefu sana Uncle Shamte. Anasema kwamba baba na mwana Uncle Shamte. Anasema kwamba long story. Na huyu anasema kwamba Uncle Shamte, naona sasa hivi unazidi kuwa kijana. Kwamba naona sasa hivi Uncle Shamte anazidi kuwa kijana. Alafu sasa hivi Uncle Shamte ni mtu wa matangazo sana kiukweli. Yaani sasa hivi page yake ni matangazo, matangazo ya biashara, matangazo ya biashara. Yaani posti ya kwanza na posti Diamond inafuata matangazo. Matangazo yanakuwa hata 100, alafu picha moja kumposti hata Diamond, vitu kama vile mambo ni burudani. Kwa hiyo Uncle Shamte anaenjoy maisha kiukweli, anakula. Unasema kwamba pole sana uncle, hiyo anasema kwamba pole sana uncle hiyo hiyo, but atabaki kuwa juu. I like the song, good music beat. Okay, sijui ana maana gani huyu. Unasema kwamba baada ya kufungwa sio, anasema kwamba mnajipoza. Unasema kwamba Uncle Shamte, I say, wewe uko vizuri sana, unajali. Sikaandika manini. Anasema kwamba hapo sura ya Uncle Shamte imeweza kufanana na watu wa kwa Mama Dangote. Wa nani sasa? Kwani yeye ni wa wapi? Nesi pia kwa Mama Dangote au watoto wa Mama Dangote kina Diamond. Wasema kwamba kama hujui vile kibenteni wa Bibi Dangote kuwa sisi tuna kaandika matusi kamtukana. Unasema kwamba nakusalimia Uncle Shamte kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano na kazi iendelee. Unasema kwamba umelala hiyo Uncle Shamte, pole sana aisee, unateseka sana naona. Wanasema kwamba jamani, wanaojua kuvaa angalia suti hiyo jamani. Uncle Shamte anaandika majitu gani huyo? Huyu anasema kwamba hatari sana kiukweli Uncle Shamte, tunakupenda. Sema kaka, inaonekana uko vizuri sana kiukweli Uncle Shamte. Lala baba si umeumbuka si ni nini? Lakini kikubwa ni kwamba Uncle Shamte kajitahidi tu jamani, tuweze namna ya kuishi. Anatupa mbinu tuishije. Tujitahidi sana kuchagua marafiki, tuchague watu ambao ni wana maana, marafiki wa faida au watu ambao kikweli hata ukimfika anaweza kushauri kitu ambacho ni positive. Ndio maana nakwambia kwamba jitahidi sana au jiepuka kabisa kukaa na watu ambao wenyewe kazi yao ni kuongelea wenzao. Timzali nyie, timzali ndio watu ambao huwa wanapenda sana kuongelea wenzao, wanapenda sana kuongelea kina Tanasha ni nini, lakini kumbukeni Zari wewe mwenyewe ambao hawa watu ambao wanapenda kuongelea wenzao, ipo siku na wewe watakugeuka, watakuanza kuongelea wewe mwenyewe. Kwa hiyo Uncle Shamte ndicho alichotuambia kwamba tujitahidi sana kuepuka watu kama hao, tujitahidi sana kujiweka mbali na watu ambao siku zote wenyewe wanapenda kuongelea maisha ya wengine, maisha ya wenzao, lakini siku kumbuka, siku kitoka na wewe watakuongelea. Ulikuwa ni ujumbe wa Uncle Shamte kwenda kwa mashabiki. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Hii kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe. Pia ukishagusa neno subscribe itatokea alama ya kengele pale, iguse pia mara moja ile alama ya kengele, maana yake unakuwa ume turn on notification zote ambazo sisi kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote, na unaendelea kuwa mwanafamilia bora na hodari wa 2GETHER Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.